Sasa kuna mambo mengi yanayoweza yakajitokeza, wahalifu wakatumia mwanya wa sikukuu hizo kufanya mambo ambayo yanaweza yakahatarisha usalama wa mkoa wetu. Kwa hivyo nimeona nitoe tahadhari mbalimbali kuhusiana na sikukuu hizo na jinsi ambavyo tumejipanga kwa ajili ya kusimamia usalama kwenye sikukuu hizo. Cha kwanza kabisa nipende kuwajulisha wananchi na watazamaji kwamba mkoa wetu wa Kusini Unguja uko shwari. Mpaka hivi tunavyoongea uko shwari, ingawa kunakuwa na changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, lakini kwa ujumla wake uko shwari na wananchi wote wanaendelea na shughuli zao za kujiletea kipato na uchumi bila bughudha ama bila matishio ya kiusalama. Sasa tunapokwenda kwenye sikukuu hizi za Eid al-Fitr, Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja limejipanga vizuri ili kuona mambo yote yanaenda kwa usalama. Cha kwanza tumeainisha maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni eneo la nyumba za ibada. Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja limejipanga kuimarisha hali ya usalama katika maeneo yote ya ibada ili watu waweze kusali na kuhudhuria kwenye baraza la Idi bila kupata bughudha yoyote ya kiusalama. Na eneo la pili tuloainisha ni maeneo ya starehe. Haya maeneo ya starehe tumeainisha ni kwenye mahoteli, kwenye fukwe za bahari, kwenye viwanja vya sikukuu ambako watu wengi watakwenda wakiwepo watoto wetu. Na eneo la tatu tumeainisha ni eneo la usalama barabarani. Usalama barabarani, lakini likiambatana pia na usalama wa makazi ambako wananchi wanaishi. Nikianza na moja moja hilo la kwenye viwanja, Jeshi la Polisi limejipanga kuweka usalama pia kwenye eneo la viwanja vya sikukuu, na tunawahakikishia usalama wakazi wa mkoa wetu wa Kusini Unguja kwamba patakuwa salama, ulinzi utakuwepo. Lakini pamoja na usalama tutakaoweka jeshi la wananchi, jeshi la polisi, tunatoa rai kwa wananchi waweze kuzingatia mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kwamba najua kutakuwa na watoto wadogo watakao shiriki sana kwenye starehe hizo za kwenye viwanja na fukwe. Na wasihi wazazi na walezi kuwaongoza watoto hawa wasibaki peke yao, wawe chini ya uangalizi wa watu wakubwa, watu ambao wanaweza wakawasimamia kiusalama. Lakini la pili, tunaomba ama tunawasihi walezi na wazazi wasiwavalishe watoto vito vya thamani, kwa sababu vinaleta ushawishi na mtu mwingine anaweza kutumia fursa ya udogo wa ule mtoto na kuweza kumpokonya na kukimbia nacho. Kwa hiyo najua wazazi mmeandaa zawadi kwa watoto, nguo nzuri, hereni, mikufu. Sasa hii hereni na mikufu na mabangili ya vitu vya thamani ni ushawishi kwa wahalifu. La tatu ni kwamba hawa watoto wadogo wanapokuwa na waangalizi wakubwa inawaondoa kwenye hatari ya kukutana na makosa ya kiudhalilishaji. Tusingetamani kusikia baada ya sikukuu hizi kuna watoto wamefanyiwa vitendo vya ukatili, na tunatamani kwamba sikukuu hizi kama ilivyo asili yake iwe ni sikukuu zenye furaha, sikukuu zenye amani. Nikirudi kwenye eneo la usalama barabarani na makazi ya watu, madereva najua watakuja huku shamba wakitokea mjini na sehemu mbalimbali kwa madhumuni ya kuja kustarehe. Watabeba watu wengi na huenda wengine wakatumia kilevi. Hapana, haturuhusu madereva kuendesha wakiwa wamelewa, na madereva wote watakaotumia vyombo vya moto ikiwepo maringi mawili na magari watunze na kuheshimu sheria za usalama barabarani. Ndio jambo pekee linaweza likatusababisha tukawa salama barabarani sisi na watoto wetu. Watoto watakuwa wanavuka mabarabara huku na kule, wakati mwingine wameshikana mikono wakiwa watatu wanne. Ni wajibu wako wewe dereva ama mwendesha chombo cha moto kulinda usalama wa huyo mtoto. Lakini pia najua madereva wanaweza kabeba watu wengi kupita inavyotakiwa kisheria kwenye magari, unajaza watu wengi, jambo ambalo linakuwa hatarishi. Tafadhali Madereva wote na waendesha vyombo vya moto, mwabebe abiria wenu katika hali inayozingatia usalama kwa kadri ya leseni na maelekezo ya leseni yanavyotuhitaji. Kipengele cha makazi ya nyumbani, tushirikiane, tuache miji yetu ikiwa na uangalizi tunapokwenda kwenye starehe. Tukianza na ile la kwenda kwenye ibada, lakini kwenda kwenye starehe lazima tuweke hali ambayo mazingira pale nyumbani yanakuwa ni salama. Tumekuwa tukiacha majumba yetu hayakufungwa, tumekuwa tukifunga mifugo yetu, hata ukumbuki ulikomfunga ng'ombe. Sasa unarudi kwenye sherehe ndio unaanza kuhangaika, na wakati mwingine ng'ombe anakata kamba tu, una paniki sasa, unakuja kituo cha polisi kuja kufungua kesi kwamba ng'ombe kaibiwa. Baada ya siku mbili tatu anarudi. Lakini yote ndani ya yote ni lazima mali zetu na usalama wetu tuzingatie kwa kushirikiana. Jeshi la polisi litashirikiana na nyie wananchi, yote haya kuyaweka kuwa salama. Mwisho nitoe wito sasa kwa wananchi wote kusherehekea hizi sherehe kwa kuzingatia hali ya kiusalama na kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa zinazohusiana na viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani ama uhalifu mwingine ama wahalifu, uwepo wa wahalifu mahali fulani. Nia yetu ni kufanya vizuri ili tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanasherehekea sherehe hizi katika hali ya utulivu na amani. Na cha mwisho kabisa niwatakie sikukuu ya Eid el-Fitri yenye fanaka na usalama, na mkoa wetu tunaamini kwamba tutaimarisha ili mambo yote yaendelee.